Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Sora Guyo, nilikuwa former MCA ya North Horr na pia nimekuwa deputy speaker ya County Assembly ya kwanza ya County ya Marsabit. Lengo letu la kuwa hapa leo, tumejumuika hapa kama jamii ya Gabra na Rendile. Lengo letu ya kufikia hapa ni kwa sababu ya mkutano wa amani ambao tumekuwa hapo wiki iliyopita. Maono ya mkutano ulianzilishwa na viongozi wetu la County Assembly wakiongozwa na speaker la County Assembly yetu Mheshimiwa Edwin Wario, wakiwa wametuelezea na walikuwa wametutakia kama jamii kwa ile mambo ya vita ambao imeendelea kati ya jamii ya Gabra na Rendile, ambao kwa muda mrefu tumekuwa tukiishi kwa amani, na hivi karibuni kulikuwa na vita imeanza kuchacha chacha. Mbeleni kulikuwa na wiziwizi, baadaye imeanza kuwa kiwango ya vita kuu. Na sasa viongozi wetu walisema kama viongozi wanaona sisi kama jamii ni mzuri tukomeshe hii mambo ya vita na watu waweze kuishi kwa amani. Tayari kuna mambo ya kiangazi na tuangamiza, imefika kiwango ya kumaliza mifugo, sasa imefikia kiwango ya kuangamiza binadamu. So sisi kama Council of Elders ya Gabra na Rendile na pia jamii ya Gabra na Rendile kutoka zile sehemu ambao husika, kuanzia pande ya Gabra, kuanzia huko chini pande ya Gas, Malabot, North Horr, Kalacha, Maikona, Shegel na pande ya Rendile kutoka Loglogo, Kambinye, Kargi, Kurkum mpaka Arapal, wote tumejumuishwa pamoja. Tumekuwa hapa Pastoral Center wiki iliyopita kutoka Jumaa mpaka Jumamosi, na tumekubaliana kama viongozi na wazee ni hakuna alternative ingine ya kuishi maisha mazuri ila kuwa na amani. Na huo jukumu ambao tumechukua, tumesema tuwafikishie watu wetu huko mashinani, na wazee ambao wameletwa kutoka hizo sehemu zote washatumwa huko mashinani ili wafikishe hiyo maneno ya amani kwa pande zote za jamii zetu. Tunajua wakati huu ni wakati ya mwezi wa baraka na sherehe kwa pande wote ya jamii ya Gabra na Rendile. Mifugo zote sasa zinarudi nyumbani, na tunataka hii msimu wa kuomba Mwenyezi Mungu na kutoa sadaka kwa Mwenyezi Mungu, tusiingize vita ya kumaga damu na kupora mali ya wengine, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu alitupa huu mwezi iwe ni mwezi ya kufanya sadaka na kuomba msamaha kwa yale yote labda tumeyapitia kwa miezi na ya miaka iliyopita. Kwa hivyo tunaomba jamii zetu zote pande ya Rendile na Gabra, sherehe huu tufanye na amani na tuombe Mwenyezi Mungu ile amani ambaye ni msingi wa kila kitu katika maisha tudumishe, na pia tuombe Mwenyezi Mungu atuletee mvua. Saa hizi wizi pia shida pia haiko pande ya Laisamis na North Horr peke yake, hata hapa Saku kuna hiyo shida, na tumeongea kama wazee, tumeambia viongozi wetu pia Saku pia kuna wizi ndogo ndogo ya watu kuja mpaka manyumbani kufungulia mlango ya ng'ombe zile ambao watu wanafuga manyumbani, na hii wizi ndogo ndogo ndio mwishowe inakuja kulete vita ya watu kupigana na silaha. Kwa hivyo hata tumeeleza viongozi wetu Saku sub county pia inahitaji jamii wote ambao wanaishi hapa walete pamoja, vile sisi kutoka North Horr na Laisamis tumeletwa pamoja, walete pamoja, wa viongozi wetu walete hawa pamoja. Na hii mambo ya wakora ambao wanaiba wasipewe majina ya kabila. Kile ambacho kimekuwa changamoto kwa kuleta amani imekuwa ni ya kuwa mtu akienda kuharibu kitu ama akienda kuiba kitu anapewa jina ya jamii. Na jamii sasa wakisikia hivyo wanaona kama ni wao ndio wanaadhibiwa ama wanafuatiliwa, wanaanza kuficha wakora kwa hiyo njia. Hiyo ndio inafanya jamii sasa wakose matumaini ya kuwa na amani, ndio sasa mwishowe wanakuja kurudia kwa mambo ya kupigana na silaha na kuuana. Kwa hivyo tunaomba kama jamii ya Gabra na Rendile na jamii ya kaunti ya Marsabit, popote tuliopo, amani inaanzia kila moja yetu, tuangazie mambo ya amani, tuishi kwa amani na tuombe Mwenyezi Mungu atuletee pia mvua hii kiangazi ambayo imetuangamiza kwa njia ya binadamu na mifugo yetu, Mungu aweze kutuondolea na baraka yake ya mvua. Sasa tukiwa hapo, sisi ni kama viongozi wa ule kamati tulioundwa kutoka ile mkutano wa jamii na Gabra ya Rendile. Tumechaguliwa kama viongozi ya kuongoza huyo maneno ya kuangazia amani na kufikishia mashinani.
Mimi nimechaguliwa kama chairman ya hiyo kikundi, na pia tuna officials wetu hapa. Ka secretary yetu ni Chris Jale kutoka jamii ya Rendile, na tuko na Bwana Lekisike, alikuwa mtu ya national government kwa intelligence, pia atatusaidia kwa ujuzi aliyokuwa naye kwa serikali kuu kwa mambo ya intelligence ya kuleta amani. Na tuko pia na Bwana James Ore, alikuwa kiongozi pia katika hii county na amehudumia hata serikali yetu ya county katika as a chief officer kwa muhula wa mwaka 10, na anaelewa, na sisi wote tunaelewa jamii zetu kwa sababu ni tumelelewa pamoja, tumekuwa watoto wa kanisa moja na shule moja, na tumekuwa jirani ya Gabra na Rendile miaka mingi, tumeisha pamoja, na sisi ni watu wa mila moja. Ndio hata saa hii tunasherehekea mwezi wa Serio ya Somder sisi wote pande yote, na tunaomba huu mwezi vile Mungu alitutegulia kuwa iwe mwezi ya sadaka na maombi, tusichafue na vita. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Lekesike, Fred Lekesike, na vile chairman alisema ni ukweli. Watu wetu walipigana, walikuwa marafiki, wakaja wakasosana kwa wizi ya mifugo na vitu vingine ya fitina ndogo ndogo ambaye imeangamiza watu wengi, na hatukutaka iendelee. Na tunashukuru hasa viongozi wetu wa County Assembly kwa sababu ndio walionelea hii inafaa waitane hao wenyewe kupitia clerk karani wa assembly, na wakajadiliana, wakasema kweli vita ilikuweko, watu wameuana, wameibana, lakini tuachie hapo tu watu waendelee kuuana? Jibu ni hapana, lazima tutafute namna. So wakatuita, sio wazee wa council peke yao, waliita hata wazee wengine kutoka Laisamis, kutoka Logologo, kutoka Karare na pande za North Horr, Kargi, Hulahula, hizo area zote.